Part 5 ya somo linasema mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu. Part 5, hapo chini uandike msamaha wa kweli, msamaha wa kweli. Tumesema kwamba unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Hivyo ndivyo tulisema Jumapili iliyopita. Ni somo linasema mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu, part 5, msamaha wa kweli. Tunazungumzia kipengele kinachosema msamaha wa kweli. So tumeona kwamba unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Msamaha ni kwa ajili ya mwingine na sio wewe. Msamaha, yani anayenufaika katika msamaha ni mwingine, lakini sio wewe. So ukisamehe kwa sababu unataka kuishi vizuri au kwa sababu unataka kuwa na afya nzuri na kadhalika, tulisema kwamba huo sio msamaha wa Mungu, huo sio msamaha katika Biblia, bali utakuwa ni ubinafsi, utakuwa ni ubinafsi. Unapomsamehe mtu unakuwa umemtangazia uhuru wake. Unapomsamehe mtu unakuwa umemtangazia uhuru wake. Unapomsamehe mtu unakuwa umemtangazia mtu uhuru wake. Tuliona Yesu pale msalabani akisema kwamba wasamehe maana hawajui wayatendayo. Na tukaenda kwa kina kidogo, na leo tutaenda zaidi kwamba Yesu kusema uwasamehe, hicho sio kile kilisababisha aseme hivyo. Kulikuwa na maana yake ndani, na Isaya amezungumza kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, alitoa unabii juu ya Kristo kuwatangazia huru mateka, vipofu wapate kuona, na vipofu tuliona na kina nani, na tunaendelea. So unaposamehe mtu na kuwa umemtangazia uhuru wake. Msamaha sio kitu ambacho kinakunufaisha wewe, bali kinamnufaisha mpokeaji. Mpokeaji wa msamaha ndiye anayenufaika. Anayepokea msamaha ndiye anayenufaika, sio mtoaji wa msamaha. Na tukasema kwamba dhambi ndio zilikuwa zimetufarakanisha na Mungu, si mtu aliyekuwa amemkosea Mungu, bali ni dhambi. Ndio tukapata kwamba Mungu hana shida na mtu, ana shida na dhambi. Yeye hana shida yote juu ya mwanadamu, anapenda wanadamu wote, na upendo wake ni yani si wa leo kesho, leo amependa kesho hajapenda. Upendo wake uko pale pale, anawapenda wote. So anapenda watu, lakini vitendo vya watu ndio Mungu hapendi. Dhambi ndio Mungu hapendi dhambi. Na si kwamba Mungu anaogopa dhambi pia, si kwamba anaogopa, hapendi. Kusema hapendi si kwamba anaogopa. Angekuwa anaogopa Yesu angekaa na wao. Alikaa tu na hao kabisa na akala na akanywa na wao. So si kwamba kutopenda, si kwamba anaogopa. Haogopi dhambi. Yesu haogopi dhambi au Mungu haogopi dhambi. So tuliona kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe alitusaa kwa neno lake la kweli. Ilikuwa ni kwa kupenda kwake yeye mwenyewe alitusaa. So mwamini amesaliwa katika neno la kweli. Mwamini amesaliwa katika neno la kweli. Mwamini amesaliwa mara ya pili au amesaliwa upya. So tukasema kwamba anaposema wekeni mbali uongo, kuna mahali tulisoma katika Waefeso anasema kwamba wekeni mbali uongo. Kuna wakati mahali tulisoma kwa Waefeso 4 nasema kwamba wekeni mbali uongo. Aha, wekeni mbali uongo. Wana wa Mungu wanaambiwa wekeni mbali uongo. Namba 25 Waefeso 4:25 basi ufueni uongo. Basi ufueni Uongo mkaseme kweli. Unaona, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Tufue kwa habari ya uongo, tufue uongo, tusemesane kweli. Tusemesane kweli. Nikipeana mfano na ndugu Mathew kama ndugu ndani ya Kristo, nikianza kumshuhudia Mathew kwamba bana Mathew, yaani mimi ni mtu wa hasira sana. Mimi ni mtu wa hasira sana. Ni uongo kwa namna kwamba mimi asili yangu sio hiyo, na kuwa nimeenenda katika asili isiyo yangu. Haleluya. Yaani uongo manake kushuhudia tofauti na asili ulioipokea katika nani? Katika Kristo. Sizungumzii uongo wa kusema niko Kangemi na niko Kawangware. Niko town na niko wapi kwingine. Huo si uongo naozungumzia. Anazungumzia uongo kwa namna ya wewe kuenenda nje ya asili yako na kuanza kukiri kwamba mimi ni hivi, wakati ambapo wewe si hivyo. Ama unasikiaje? Yaani huko kwetu bana tunakuanga watu wa hasira. Hata hii hasira yangu unayoiona ni kwa sababu ya huko kwetu. Wewe una hasira. Unahitaji kukiri haki ya Mungu. Unahitaji kukiri asili yako. Maana hiyo hasira una imitate watu wa mataifa. Ukianza kusema mimi nakuanga na uchungu au uchungu wangu, unakuwa ni muongo kwa sababu una imitate mataifa. Uchungu ni wa watu wa mataifa. Unajua Esther akienda kwa tini pia anaweza fanya tu vizuri. Ndio kuna watu wengine anyway, kuna watu wengine mimi ukiniambia nikienda Divine Church bila wanarukanga kwa njia wakiruka wakiruka, mimi ukinipeleka huko umeniua tu kwa sababu sitaweza. Kwa sababu hii mchezo wa kucheza kwa barabara tukizunguka siwezi. Ama wamuoni, si ni kweli? Sitaweza. Kuna vitu anyway, kuna vitu ambavyo kuna mtu hawezi. Esther naona anajaribu. Naona hata anaenda kwanza ana imitate exactly vile wanavyofanya. Ndio sababu kuna watu wakija kwenye neema wanashindwa pia, si ni kweli? Mtu anakuja anakaa kidogo, ai anaona hapa sisi tumezoea kama ni kurukaruka mahubiri ni just 30 minutes yameisha, ngoma ipikwe tusonge mbele na kusunguka hapa na pale. Sasa kuna watu wakipelekwa kwingine hawawezi faulu kusema ukweli. So Esther anazidi tu kuni challenge kweli. Ana function kwote. Akija hapa ana function, akiwa huko nje pia naona anatandika tu sawa sawa. Haleluya. Sasa tunasema hivi, uongo ni kuanza kujiwekelea asili sio yako. Yaani hebu sikia. Unajua kuambia mtu hivi, nataka unielewe. Nielewe tafadhali. Niko Kawangware saa hii. Umenipigia simu nikakwambia niko Tao. Ni uongo, si ni kweli? Na kuambia mtu, si unajua asili uliyoipokea ni asili ya Mungu. So Mungu tunda lake, nafikiri unajua tunda la Roho Mtakatifu, upendo na masaa, kile upendo lina saa. So unaposema kwamba uchungu wako, uchungu wangu, hasira yangu, hiyo asili unayokuwa unaitangaza ni ya Mungu. So Mungu anaweza furahia wewe unapozungumza nje ya asili yake.
Mwana anapomkataa baba yake, baba huwa anacheka. So unaweza shangaa kwa nikikwambia Matthew niko Taona, niko Kawangware, direct wewe ndiye nimekosea, wewe ndiye nimetanganya, lakini si Mungu. Lakini ninaposema nina uchungu na kuwa namtanganya Mungu kwa sababu nilichopokea kwake si uchungu. Si kama umepata. So nikikwambia niko Kawangware na niko Tao, wewe ndio nimetanganya. So tunafaa turekebishane nani na nani? Sisi wawili, si ni kweli? Lakini kukiri nje ya asili yako, unakuwa unamkana Mungu. Unakuwa unaenda nje ya kile alichokupatia. Yaani unamkana baba yako hadharani mbele ya watu. So Paulo hawezi akaandika ufueni uongo ati kwa sababu tu kwamba nakwambia niko Kawangware wakati niko Tao. Hawezi kuwa ni hicho peke yake. Yaani hicho tu ndio kilimsukuma kaandika. Hapana. Anaandika kwa habari ya kufua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Wewe tayari una utu mpya ndani yako, uvae, enenda katika huo. Wacha kuenenda kama mtu ambaye bado hajaamini katika Kristo. Wacha kuenenda kama mtu ambaye si mwana wa Mungu. Tangaza asili yako ili watu waone asili ya Mungu kupitia wewe. Haleluya! Huo ndio ukweli. Ndio sababu wanawake wanaambiwa katika Wakorintho wa kwanza sikini 11 kwamba wanapohudumu wasifunike vichwa vyao, na wanaume wanapohudumu wasifanye nini? Au wanawake wafunike vichwa wanapohudumu, na wanaume wasifanye nini? Wasifunike vichwa. Maanake katika muktadha kwa kile Paulo anazungumzia, anasema wanawake wanapohudumu, wanapolihudumia kanisa la Bwana wafanye nini? Wafunike vichwa vyao. Maana ameanza na kusema kichwa cha mwanaume ni nani? Ni Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mume. Maanake anapokuja kuhudumu asifanye nini? Asianze kusema mambo ya mume wake mbele ya kanisa, asianze kumdhalalisha. Kama kuna mambo mmetofautiana katika nyumba yako, mnahitaji kufanya nini? Muende kwa nyumba murekebishe. Ndio sababu Paulo anasema wanyamaze kanisani, ili wakiwa na jambo waende wakawaambie nani? Waulize waume zao. Manake alikuwa anazungumza kwa muktadha, si kwamba hasihudumu. Yeye ahudumu, lakini mambo ya nyumba asilete kutangaza mbele ya kanisa. Na akasema kwa wanaume wafanye nini? Wafunike nini? Vichwa. Wamufunue Kristo sawa sawa, wasimfunike, wasifunikie mambo, wamweke Kristo wasi wasi. Haleluya!
Amen.
Hicho ndio anazungumza. Ayubu, umeshawahi sikia? Unajua Paulo, kanisa la Wakorintho nalo lilikuwa somehow funny. Wanakuja mbele, yani kama ni wanaume wanamfunika Kristo haonekani kwa sababu ya vitendo vyao. Mwanaume anajua njia zake si nzuri, alafu akija mbele ya kanisa hawezi hubiri wasiwasi neno la Mungu kwa sababu kuna vitu anajua kwamba bado vimemkamata. Tukija kwa mwanamke naye kwa sababu ya makosano anakuja for example mbele kama hapa. Akija mbele kama hapa anaanza, ujue kuko hivi, ujue kuko hivi, anaanika mume wake. Paulo anauliza, je, haya anajenga kanisa? Haleluya. Hayajengi. Lakini simaanishi kwamba kuna issue za one on one. Haleluya. Paulo hakuwa anazungumza issue ya one on one ya kwamba unaweza enda kumshirikisha mtu kwa ajili ya ABCD. Sio hiyo. Anazungumza kwa namna unakuja mbele kuhudumu. Kwanza wewe kwanza umejipanga vizuri kuhudumu, alafu unaanza kufunua habari za mwingine kwa kanisa ambazo hasileti kumjenga kanisa. Haleluya. Sasa tunapoenda kinyume na asili yetu, tunayekuwa tunamkwasa ni nani? Ni Kristo. Tunakuwa tunamuumiza Kristo, tunamuumiza Mungu katika asili ambayo ametupatia. So anasema tufue, tufanye nini? Basi ufueni uongo, Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Paulo anajua vizuri kwamba kuna udhaifu ndani yetu, kuna udhaifu ndani ya kanisa. So ni vyema kuendelea kukiri namna ambavyo wewe ulivyo katika Kristo, ili kwamba ujengwe na kukua katika kile ambacho Kristo amekufanyia wewe. So tumeona kwa kupenda kwake alituzaa. Alituzaa katika neno la kweli. Unasikia mtu anasema mimi ninakaa na uchungu sana. Mimi ninakaa na uchungu ndani yangu. Je, hiyo ndiyo asili ya Bwana uliyoipokea kwake? Hapana. Kusema hivyo ni kuishi katika ubinafsi. So msamaha wa wewe ili uishi kwa afya nzuri sio msamaha katika Biblia. Sio msamaha wa kweli. Wengi wametufanyia ushauri na wakatupatia ndani yetu binafsi. Tumefanyiwa ushauri na watu wengi wakatufanyia ndani yetu ubinafsi. Unaambiwa kwamba kwa sababu mambo yako hayaendi vizuri, ni vizuri tu mkasameane ili mambo yako yakae sawa sawa. So wewe lengo lako la kwenda kumsamehe mwenzako ama msameane ni kwa sababu unataka mambo yakae sawa. Ah, kweli? Msamaha wa Mungu sio msamaha wa mwanadamu. Msamaha wa mwanadamu umejengwa katika ubinafsi. Anasamehe kwa sababu kuna anahitaji faida, kuna kitu ana target. Na tumesema msamaha wa kweli, unapotangazia mtu msamaha, anayepokea msamaha ndiye anayenufaika, sio wewe unayetoa msamaha. Utasikia kwamba nakusamehe ili mimi niwe salama. Nakusamehe ili mimi niwe salama. Maanake unajiangalia kwanza, ubinafsi. Utasikia kwamba nakusamehe ili mimi niwe salama. Oh, hapana. Unasikia kwamba tusameane kwa sababu tutajimaliza mapema. Huo si msamaha katika neno la Bwana. Kwa nini ujimalize mwenyewe? Yaani unasikia mtu anakuambia ndugu, kwa nini unajimaliza? Unajiangamiza tu mwenyewe. Samehe mambo yaishi, uwe salama. Mtaumisana bure. Sameaneni. Sababu nasamehe ili kwamba msije mkaangamizana. Unapokosewa, wakati umekosewa, unadili na neno la Mungu. Yaani wewe unamfungua mwingine. Unapokosea, yani unapokosewa na mtu, wewe utadili na neno la Mungu, maanake kwamba utamfungua mwingine. Wewe unapokosewa, shughulika. Yaani neno la Mungu, jitazame katika neno la Mungu, alafu ufungue huyo mtu. Maanake umtangazia msamaha, umfungue. Unampa uhuru huyo mtu aliyekukosea, unampa uhuru. Yaani unamfungua awe huru. Uhuru gani? Uhuru gani? Unampa uhuru gani? Maanake usimrudishie nini? Baya. Haleluya. Usimrudishie baya. Unapokosewa, jidili na neno la Mungu, manake umfungue huyo mtu, umpe uhuru wake, umtakasie uhuru. Manake ni usimrudishie baya. Lipa mema kwa mabaya. Mabaya yakija kwako, rudisha mema. Haleluya. Wewe rudisha mema. Rudisha mema. Msamaha, yani Baba naomba uwasamee, maana yake nini? Usiwarudishie mabaya wanayostahili. Maana yake hao ni wafungwa, anawafungua. Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasema hivi, anaposema nini msamaha, yani Yesu anaposema uwasamee, maana yake nini? Alikuwa anasema, Yesu alikuwa anasema pale msalabani, aliposema uwasamee, alikuwa anasema nini? Usiwarudishie mabaya, usiwarudishie mabaya wanayostahili, usiwarudishie mabaya wanayostahili. Maana yake hao ni wafungwa, hao ni wafungwa, unawafungua. Hao ni wafungwa, unawafungua. Kusema kwamba usiwarudishie mabaya, manake tayari ni wafungwa na mimi ninawafungua, ninawaweka huru, ninawaweka huru. Yesu na vile Yesu alipeana mfano mwingine kwa Biblia. Kuna mtu mmoja alikopesha deni, ilikuwa nini? Mtu alikopesha mwingine deni, alafu mtu alikopa deni, aliomba deni, aliomba space, yani alikopa. Baada ya kukopa akashindwa kulipa. Hebu simameni nyinyi nifanye mfano kwa hao. Huyu amekopa huyu, alafu huyu ameshinda, huyu amekopa huyu akashinda kumlipa, huyu akamsamehe. Na huyu naye akaja akakopa huyu akashindwa kulipa huyu. Sasa huyu badala ya kumsamehe vile huyu alivyomsamehe, yeye anakamata huyu anapeleka wapi? Gerezani. Kaeni. Anapeleka gerezani. Jambo ambalo si sawa. Usirudishe baya kwa baya. Lipa mema kwa mabaya. Lipa mema kwa mabaya. So wanadamu walikuwa wamestahili kufanya nini? Si walimsulubisha mwana wa Adamu, walimsulubisha Kristo. So walistahili kufanyaje kama kwa njia tu ya kawaida? Ha? Kuuawa, si ni kweli? Umeua kwa upanga, umeua kwa wapi vile wewe hivyo hivyo, wembe ni ule ule. Maana kama wamemuua Kristo nao wanastahili kuuawa, lakini Kristo amefanyaje? Amesema wasirudishiwe mabaya yanayostahili kwao. Huo ndio unaitwa msamaha. Msamaha ni kwamba hasirudishiwe mabaya anayofanya nini? Anayostahili. Wacha nirudie tena. Uko kazini. Uko kazini. Uko kazini. Uko kazini. Uko kazini. Alafu ndugu mmoja amekosea kazini kabisa, amekosea na amekosa mkiwa wawili na yeye, na makosa aliyokosea, hicho alichokifanya ni your part. Ameharibu kitu katika department yako ambacho hicho kitu unastahili ufanye nini? Aliyekifunja anastahili kufanya nini? Afutwe kazi. Lakini wewe kwa sababu ni department yako na unajua atafutwa kazi, unasimama katika position unasema kwamba mimi ndachukua mzigo huu kwa ajili ya mwingine. So ninaomba kwa niaba yake kwamba asamehewe. Manake anastahili kufutwa kazi, manake kwa sababu amefanya hivi, maana malipo yake ni afanye nini? Malipo ya maana pale ni wewe kuondoka uende, si kweli? Lakini mimi nasimama nasema kwamba afanye nini? Asipewe ile adhabu ambayo anastahili kupewa kwa ajili ya kile ambacho amekifanya, hata kama anastahili kufanya nini? Kupewa. So mimi nitasimama hata kwa niaba yake ili ninyenyekee, niombe msamaha, afunguliwe, yani awe huru kwa ajili ya kile alichokifanya. Haleluya. Asirudishiwe lawama, yani asipokee malipo yake. Yesu anasema wasamehe, maanake kweli wanadamu walistahili.
Maana walikuwa hawaamini, hawataki kuamini Kristo, wanamuua. So walistahili kweli nao wapate adhabu. Yesu anasema wasirudishiwe mabaya wanaostahili. Taona mbele zaidi, tutafafanua tukiendelea mbele, kisonga mbele. Wewe ni mtu hai. Mwamini ni mtu aliye hai. Mwamini ni mtu aliye hai kwa sababu amepokea uhai wa Kristo ndani yake. Uchungu wote na ubaya wote hauwezi kukaa ndani yako. Neno la Mungu ndio linakaa ndani yako milele. Waefeso 4:31 nasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Anaposema yaondoke, ana maana kwamba yasipatikane kwenu, yaani yasipatikane completely kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya uondoke, maana yani usipatikane kwenu. Sababu muamini ni mtu aliye hai. Uchungu na ghadhabu na ubaya wa aina yote usipatikane kwetu, usikae ndani yetu, kwa sababu neno la Mungu li ndani yetu, tujitazame katika hilo neno. So msamaha kulingana na Biblia si kitu cha kusema nimekusamehe. Msamaha kulingana na Biblia si kitu cha kusema nimekusamehe. Msamaha ni huduma ya muamini. Hallelujah. It's a ministry. Msamaha ni huduma ya muamini, ni ministry ya muamini. Hallelujah. Msamaha kulingana na Biblia si kitu cha kusema nimekusamehe. It's a ministry, ni huduma yako wewe muamini. Ni huduma yako wewe muamini. Kufanya nini? Kuwafungua wengine. Ni huduma gani ya kuwafungua wengine? Wewe unaelewa kasi ya huduma. Kasi ya huduma ama ministry ni kitu kinafanywa kila wakati, si kwa majira. Leo kunanyesha tutakuwa kwenye huduma. Kuwa kumenyesha, kuwa kuchanyesha, kuwa kuchakaa vizuri, kuwa kumekaa vizuri, tunahudumu. So tunahudumu msamaha. Kwa nini? Tunawafungua watu, tunawafungua wengine. Unaweza kusema hapa ni Yesu tu anaweza, lakini mimi kama mwanadamu siwezi. Wewe unaweza ukasema kwamba Bwana, ujue Yesu ndiye alikuwa na huo uwezo, baada ya kudharauliwa hivi, akatemewa mate, akaudhiwa, ujue yeye alikuwa Mungu, ndio sababu alifaulu. Lakini mimi kama mwanadamu, kusema ukweli, siwezi. Nataka kuambia utakuwa unawasa vibaya, na ukiwasa vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya basi utatenda vibaya, na matokeo utakayoyapata ya kutenda vibaya yatakushangaza. Manake utaishia kulalamika tu, utaishia tu kulalamika. So unaweza ukasema kwamba hapo ni Kristo. Nikupe mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alitangaza msamaha wakati ambapo waliomfanyia hivyo walistahili nao wapata adhabu kama yake. Matendo ya Mitume 7, Matendo ya Mitume 7. Tuone sasa mwanadamu. Unaweza ukaniambia Yesu ni Mungu, lakini sasa mwanadamu hawezi. Tuone basi mwanadamu wa kawaida tu ambaye hakuwa Mungu naye alifanyaje? Matendo ya Mitume 7:57. Matendo ya Mitume 7:57. Tutaenda mpaka 60. Acts chapter 7 verse 57 to 60 nasema hivi. Wakapiga kelele kwa sauti kuu. Hii ni story ya Stefano. Naelewa story ya Stefano baada ya kuwa anahubiri na kufunua vitabu vya Agano la Kale. Wana wa Israeli, Wayahudi walikadhabika na wakawaka moto sana. Kawaka moto. So wanasema kwamba wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakasiba masikio yao. Yaani walihubiriwa neno lakini wakasiba masikio. Maana ukisonga huku nyuma kabisa utaona Stefano anachambua vitabu vya Agano la Kale moja kwa moja. Alichambua akachambua hata hekalu la Kile Musa alitengeneza kama hema la kukutania, Stefano alilichambua akasema kwamba Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa na mikono ya wanadamu. Naelewa jamaa walikuwa wametumainia hekalu la Sulemani kwamba Mungu anakaa pale, lile la Musa kwamba Mungu alikaa ndani. So Stefano akaja akawaambia hicho sicho Mungu alichomaanisha. Sawa jamaa, kweli ni kwamba walisikia kweli, hii ni kweli, lakini wakasiba masikio. Wakasiba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Kumrukia. Jamaa wakamrukia, yani walikuwa nani wanarukia paka panya, paka ndiye anarukia panya vizuri nkap. Stefano yani alikuwa kama panya akarukiwa na jamaa na paka ya nkaba. Nasema jamaa walifanyaje? Walimrukia. Wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji. Nje ya mji kule Yesu alisulubiwa pia, nafikiria huko tu. Nje Yesu alisulubiwa nje katika lango nje ya Yerusalemu, unafaa ujue hivyo. So walimtoa pia Stefano hapo hapo nje kule Yesu alisulubiwa. Wakamtoa nje ya mji, wakampika kwa mawe. Yani Muisraeli na kitu kinaitwa mawe. Muisraeli, Myahudi alitrainiwa katika mawe. Nafikiria unakumbuka wakati walipika yule jamaa anaitwa Akani yule wa Joshua chapter 7. Walipika yule jamaa na mawe. Walipika yeye na mawe wakamua kwa sababu ya kuchukua vitu sijui vilivyotolewa, vitu ambavyo vimetolewa wakfu. Sasa jamaa walimrukia bwana, wakasema, anasemaje? Wakampika kwa mawe, Mwisraeli bwana kwa mawe. Nao wakamshika, wakamweka, wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Sauli ndiye Paulo kabla hajaamini Injili, hajakutana na Kristo, alikuwa anaitwa Sauli. So huyu jamaa alifuliwa manguo pia, wakaweka miguuni mwa nani? Miguuni mwa Sauli. Weka miguuni mwa Sauli. Na nataka ufahamu kwamba ukifuatilia Sauli mambo yote ambayo, which means Stefano anapochambua Agano la Kale, Sauli alikuwepo. So Sauli anapokutana na Yesu Kristo, tayari Sauli alikuwa na ukweli wa Injili ndani yake. So alikumsumbua yeye kuamini katika Kristo. Alikumsumbua. Alikuweko pale Injili ikifafanuliwa na akajua vizuri kwamba anachosema Stefano is the true gospel. Anachosema ni kweli. Lakini maandiko yanasema walisiba masikio yao wasisikie. Kusiba masikio, unajua hata unaweza kuwa uko hapa pia bado na ukasiba tu masikio kwamba unajua unaweza ukaswitch on, ukaswitch kwingine na uko tu hapa. Yaani kila kinazungumzwa hapa mwili ndio iko, lakini nia nafsi haiko, iko imehama, iko kwingine. Iko kwingine. So walisiba kwamba wasielewe, yani hawakutaka kuelewa na kuchukulia maanani kilichosemwa pale. Namba 59 inasema wakampika kwa mawe Stefano, naye akiomba. Nataka uelewe Stefano hana kosa lolote, jamaa akahubiri tu Kristo. Lakini jamaa wanampika yeye kwa mawe kweli kweli, wamemtoa nje ya mji. Na ukitolewa nje ya mji manake hapa huna lako, obvious jamaa watakuangamiza. Sasa sema wakampika kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema. Stefano alikuwa anaomba akasema, Bwana Yesu pokea roho yangu. Stefano alisemaje? Bwana Yesu pokea. So Stefano aliamini katika nani? Katika Kristo. So akapika makoti akalia kwa sauti kuu. Nataka sasa hapo nielewe vizuri. Akapika makoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Ha? Akapika makoti akalia kwa sauti kuu, Bwana. Alisema kwa sauti kidogo kweli? Alipasa sauti kubwa, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala, na sauti ilikuwa nini? Na Sauli alikuwa akiona vyema Kwa kuuawa kwake. Hebu sikie, Yesu yeye alisemaje? Uwasamehe. Na Stefano anasemaje? Usiwahesabie nini? Usiwahesabie nini? Eneo jamaa number 1 wamehubiriwa hawajafanya nini? Stefano amewahubiria hawajaamini. So wanastahili adhabu ya kufanya nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Wanastahili kufa. Anasema hivi, usiwahesabie dhambi hii. Dhambi gani? Maneno ambayo Stefano aliwaelezea ilikuwa ni Injili. Wakasiba masikio wasielewe Injili, wasikubaliane na Injili. Manake tayari walikuwa katika kutokuamini. So walistahili kufanya nini? Wapate adhabu. Na unaelewa mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mauti ikishasikia hivyo inatokea from nowhere. Yaani mauti itatokea maana sasa kwa sababu unajua, and by the way, nimekuja kufuatilia Mungu ni wa ajabu. Mwanadamu ndiye afe kitu kinaitwa kifo cha rohoni, yani mauti ya nini? Kifo cha roho, yani kifo cha roho maana yake umekufa bila Kristo. Unakuwa umetoka mbali na Mungu. Mungu huwa anakufuatilia, anakufuatilia, anakufuatilia. Wewe unaendelea tu kupika mateke ukikataa, ukikataa, ukikataa mpaka wakati ambapo utakuja kuondoka kwenye mwili huu kama bado hujaamini. Tunaweza tukasema mtu kama Adamu na Hawa ni watu ambao Mungu aliwafuatilia. Alianza, maana anaposema kwamba mule matunda ya miti yote ya bustani mule, maana ilikuwa ni uzima. So ukiendelea mbele kwamba jamaa wakakataa, Mungu akatengeneza nini? Akatengeneza akasema kwamba si vyema huyu mwanadamu awe, si vyema huyu mtu awe peke yake. Maanake nini? Si vyema huyu mtu awe peke yake kwa sababu tayari amepewa msaada, amekataa. Mungu anamfuatilia anasema hapana. Hata kama amekataa, si vyema akae peke yake, anahitaji msaada. Mungu akaendelea kumtangazia habari njema. So Adamu alitangaziwa habari njema, akaendelea kukataa. Mungu akamfuatilia, akakataa, akafuatiliwa. Yaani kila wakati. Ndio huyo jamaa anaendelea kukataa, akajiona ako uji. Mungu anabado tu anamfuata. Jamaa bado anakataa. Mpaka mwishowe Adamu na Hawa wakafa katika dhambi yao ya kuendelea kutomkataa Mungu. So hawakuhubiriwa siku moja Injili. Walihubiriwa Injili vile unaona tukihubiri Injili mtu anakataa. Anahubiriwa anakataa, anahubiriwa anakataa, mpaka dakika ya mwisho mauti inamkuta ya mwili huu. Maana unapokufa mwili huu, wakati utapokea uzima ndani yako, wewe umeishanga hivyo. Ndio sababu inazungumza kwamba jamaa wakafukuzwa katika shamba la Edeni. Si kufukuzwa, walifukuzwa. Ukifuatilia hizo Luka kwa Luka za asili, maana kwamba waliamua kujitenga mbali na Mungu. Waliamua kujitenga mbali na Mungu. Yaani licha kuwa Mungu amewafuatilia, jamaa wakakataa, wakaamua kwenda mbali na yeye. Hawataki mambo yake. So walikataa. Adamu na Hawa ni watu ambao kabisa hao walikataa kabisa cha kweli kwamba mambo ya Mungu ya uzima sisi hatutaki. Hatutaki. Hatutaki mambo ya Mungu. Nafikiria ndio sababu kubwa mitume hawajanukuu hawa jamaa, kwa sababu walikuwa wakaidi wa hukumu wa mioyo kweli kweli. Licha ya Mungu kuwaomba, Mungu aliwaomba. Ujue msamaha Mungu, Mungu anakuomba. Mungu hakulazimishi, anakuomba wewe upokee maisha yake ndani yako. So hata licha ya Mungu kusemaje, huyu si vyema huyu mtu awe peke yake, tutamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Adamu alikataa kuungana na msaidizi wa kufanana na yeye ambaye ni Mungu mwenyewe. Ndio sababu Musa anasonga mpaka mbele, anasema si vyema. Anasemaje? Mtu atamwacha nani? Mtu atamwacha baba yake, ataambatana na mke wake wawe kitu kimoja. Adamu alikataa kuambatana na msaidizi wake wawe kitu kimoja. Hapo si mambo ya ndoa ya mwilini tafadhali. Yesu Kristo ndiye anayefanya nini?
Yeye ndiye ambaye anasema ataacha wazazi aje kuambatana na mke wake kanisa. So Adamu alifanyaje? Alikataa kuambatana na Kristo wawe roho moja, vile Paulo anasema aliyoungwa na Bwana wanakuwa roho moja na yeye. Yeye aliishia katika kukataa hizo habari za Injili. Hata nafikiria ukifuatilia Kaini ni the same same tu, maana hata Kaini baada ya kuwekwa alama kwamba sijui asiwawe, maana hiyo alama ni rehema za Mungu, maana rehema Mungu ni wa rehema siku zote. Hata umkatae hakuna siku anasema sasa nimeenda akafa. Yeye siku zote rehema zake ziko kwa ajili ya wanadamu. Ndio sababu ukifuatilia Kaini naye alifanyaje? Maandiko yanasema akatoka usoni pa Mungu, sijui akaenda katika nchi ya Nodi sijui nini. Maana kutoka katika usoni mwa Mungu, uso wa Mungu ni Kristo. Manake hata yeye baada ya kupembelezwa kwa ajili ya kuamini akafuatiliwa, mwishowe naye pia akasemaje? Potelea mbali Mungu na mambo yako. Kaenda hivyo hivyo pia na yeye. Wasaidiwa. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo mpaka leo. So msamaha wa Mungu si wa kulazimishia mtu. Angalia, Yesu anasema wasamee, na huyu ndugu naye amezungumza kwamba nini? Anasemaje? Usiwahesabie dhambi hii. Maana wasirudishiwe mabaya. Wasirudishiwe mabaya. Ni nani ambaye wewe unaweza udhiwa alafu useme sitaki huyu mtu apigwe kwa sababu yangu mimi? Hata kama amenikosea sitaki apigwe kwa ajili yangu kwa sababu alinifanyia hivi. Nani? Kila mtu anataka tu akiumizwa anasema na wewe najua tu utapatikania kona mbaya. Utafinywa kweli kweli. Umenipika leo lakini hujawahi sikia mtu amekuibia ama mtoto wa mtu amekufanyia kitu fulani. Unasemaje? Wewe washauri wanakuja. Wewe wachana tu na yeye, atalipiwa kwingine. Aheri afanyiwe hayo kwingine. Kwa nini unafanya? So inamaanisha alipokufanyia hivi, mnajaribu kumsukuma kwamba badala wewe umkonge alafu maybe ukonge kidogo yaanguke chini ya sirai afe upatikane kwa mashaka zaidi, afadhali apatikanie kwa mikono mingine, aende apigwe huko, kama atakufa akufe huko. Wewe unakuwa una moyo mzuri kweli. Badala ya kusema hata kama amenifanyia yale yangempata yasimpate yeye. Huo ndio kumweka huyo mtu huru. Maana maneno ya kinywa chako yana nguvu. Haleluya. Lakini unaposema kwamba ya mimi amenifanyia, mimi sitamrudishia, lakini akienda wacha aende akutana nayo mbele. So umemfungua wewe. Hujamfungua, umemsukuma kabisa aende ndio apatane na moto kweli kweli. So unahitaji kusemaje? Alistahili kweli, kwa cha kweli ni kwamba anastahili adhabu. Lakini na mimi nasemaje? Asipatwe na nini? Na adhabu. Ndio sababu naye Mungu anasemaje? Anamwambia Kaini kwamba yeyote atakayemuona Kaini akamuua. Yaani mtu alama mpaka yupo alama kwamba mtu akimwona asifanye nini? Asimuue. Licha kuwa alistahili kufanyaje? Kuuawa. Alistahili kukataliwa na watu. Lakini Mungu unaonaje rehema zake? Msamaha wake anakutangazia. Licha kuwa umeukataa msamaha wa Mungu, yeye anazidi kukutangazia kwamba hana shida na wewe. Yeye anatangaza msamaha. Nimekusamee, nimekusamee, yaani nimekufungua, uko huru. Hey, wewe unaendelea kukataa mpaka ile siku utatoka kwenye mwili huu, unakuwa umehesabiwa kwamba haukumwamini Kristo. Sasa umepotea milele. Umepotea milele. Matukano na ghadhabu yanapokuja kwako, yanakuja kwa sauti kuu ya hasira. Haleluya. Matukano na ghadhabu yanapokuja kwako, yanakuja kwa sauti kuu, kwa hasira. Maana jamaa wanasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakasipa masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Walikuwa na hasira. Wakamrukia kwa nia moja, manake nini? Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Wayahudi, unaelewa, Wayahudi wamezoea